Ujenzi. Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi, mbunge wa Mlimba, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba.
Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi anauliza, je, serikali ina mpango gani kuhusu ujenzi wa barabara ya Mafinga hadi Mlimba? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Mhandisi Godfrey Kasekenya.
Mheshimiwa Spika, nami kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kusimama mbele ya bunge lako kama naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, maana ametoa kibali hiki. Lakini Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuniamini ili niweze kumsaidia katika nafasi ya unaibu waziri wa ujenzi. Lakini pia nikuahidi Mheshimiwa Spika kwamba nitatoa ushirikiano wa hali ya juu kwa bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba sasa nijibu swali. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi, mbunge wa Mlimba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS imepanga kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami kwa barabara inayoanzia Mafinga eneo la Kinyanambo C hadi Kihansi Mlimba yenye urefu wa kilomita 126.39, ambapo katika mwaka wa fedha wa 2023/2024 jumla ya milioni 250 zimetengwa kwa ajili ya kazi hiyo. Baada ya kukamilika usanifu na gharama za ujenzi kujulikana, serikali itatafuta fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa kuwa barabara ya Mafinga Kihansi inaungana na barabara ya Ifakara Mlimba Madeke mpaka Njombe Kibena Junction, na nishukuru serikali kwa kuwa mwaka huu wa fedha bajeti ilitengwa ujenzi wa kilomita 100 ianze kujengwa barabara hii ya Ifakara Mlimba Njombe, na mpaka sasa taarifa nilizonazo mkataba umeshasainiwa ujenzi wa kilomita 62.5 uanze kujengwa. Swali langu dogo hapo ni kwamba ni lini sasa mkandarasi atakabidhiwa site na ujenzi uanze mara moja? Kwa kuwa barabara hii kwa mujibu wa bajeti ilitengwa kilomita 100 na kilomita 62.5 mkataba umeshasainiwa na kulikuwa na loti 1 na loti 2. Loti zote mbili zilitangazwa mara moja. Swali langu la pili, je, hii loti 2 kilomita 37.5 lini mkataba huu utasainiwa? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli lot 1 kilomita 62.5 imeshasainiwa na mkandarasi tayari alishapatikana na kazi imeshasainiwa. Mheshimiwa Spika, kinachosubiriwa sasa hivi mkandarasi baada ya kusaini anatakiwa atoe performance guarantee, yani dhamana ya utendaji, na lazima iwe imetolewa ndani ya siku 28. Kwa hiyo tunaamini atakapokuwa amekamilisha takwa hilo la kisheria atakabidhiwa hiyo barabara ili aanze kufanya mobilization, na inatakiwa ifanyike ndani ya siku 28. Na Mheshimiwa Spika, kwa kuwa barabara hii ni kweli kama alivyosema ni kilomita 100 loti mbili, hizi kilomita 37.5 ambazo zimebaki tayari kila kitu kimekamilika, tunachosubiri ni kusaini tu. Hii ni pamoja na barabara zingine ambazo zilikuwa zinasubiriwa utaratibu wa kuzisaini. Kwa tunaandaa utaratibu ili barabara hizo ziweze kusainiwa, alafu wakandarasi waanze kuzijenga. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Condestus Chalwe, swali la nyongeza.